Tunaweza kusubutu kusema kwamba tunapoongelea Tanzania ya uchumi wa kati iliyotangazwa na World Bank tarehe 1 Julai mwaka 2020, tunaiona indicators zote zinaonekana ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Lakini tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini sasa hivi kupitia Wizara ya Kilimo tunashukuru sana kwa heshima kubwa aliyotupatia kuchagua mkoa wetu wa Tabora kuhost Nane Nane kitaifa inayokuja. Hii imekwisha kuwa rasmi, tumekwisha kupewa barua, na sisi tutumie fursa hii kuwashukuru sana Wizara ya Kilimo, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuupendelea mkoa wa Tabora na kuendelea kuwekeza kwa namna hiyo. Kwa swala la Nane Nane ni tukio la kitaifa. Sasa sisi kama mkoa, niseme tu tumelipokea kwa mikono miwili na tunao utayari mkubwa sana wa kiakili, wa kimwili, wa kisaikolojia, lakini wa kimazingira, kwa maana ya mahitajio yote ya msingi kama mkoa yapo hapa. Tunalo eneo hapa la ekari zaidi ya 170 ambalo limekuwa likifanya matukio ya Nane Nane tangu mwaka 2014. Kwa hiyo tunao uzoefu mkubwa, miundombinu ya msingi yote ipo. Halmashauri zote za mkoa wa Tabora zinayo mabanda mazuri ya kisasa yenye kila kitu kwa maana ya umeme, maji. Kwa kweli ni mabanda ya kisasa kabisa. Lakini tuna ushirikiano wa karibu na wenzetu wa Kigoma. Baadhi yao wanayo mabanda, lakini wamekwisha kutuhakikishia, kwa sababu huu ukanda wa magharibi unaundwa kimsingi na Kigoma na Tabora. Ilikuwepo pia Katavi, lakini walijitoa wakati fulani wakajiunda ule ukanda wa kusini kule Mbeya. Kwa hiyo niseme tu, sisi na wenzetu wa Kigoma tutatumia hii fursa vizuri kuhakikisha kwamba tunalipaisha taifa la Tanzania inapokuja swala ya maonesho ya Nane Nane. Tunataka maonesho yanayofanyika kwa ukanda huu yawe na taswira sio tu ya kitaifa, lakini pia ya kimataifa, kwa maana ya kushirikisha hata baadhi ya nchi majirani zetu waweze kufika hapa na kuonesha masuala ya msingi yanayohusiana na teknolojia za kilimo, mifugo, uvuvi, lakini ujasiriamali, lakini biashara. Tunataka tuifanye hii iwe na taswira ya kitaifa, lakini pia ya kimataifa, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo kimsingi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo tutatumia fursa hii kuitangaza Tabora na kuitangaza taifa letu la Tanzania, ili pia Waafrika na wanajumuiya ya kimataifa wajue hatua kubwa na mapinduzi, mageuzi makubwa ya kimaendeleo ambayo kimsingi kama taifa tumelifikia. Kwa hiyo mimi ninaendelea kushukuru na nimejiridhisha baada ya hii ziara kwamba wanatabora tuko tayari. Maji yapo, umeme upo, kila aina ya huduma iko hapa. Kwa hiyo maboresho yatafanyika, na nitoe sasa maelekezo kwamba kwa zile changamoto ndogo ndogo tulizozikuta hapa, ikiwepo ubora usioridhisha wa barabara, mtu wa TARURA yuko hapa, lazima hili tulifanyie kazi. Tunataka barabara zote ziwe na kiwango cha changalawe kabla ya tukio la Nane Nane na zipitike bila shaka yoyote. Lakini tunataka wenzetu wanaoshughulika na masuala ya umeme wahakikishe kwamba hii miundombinu yote, kwa sababu umeme umekwisha kufika hapa tayari, unaingia kwenye haya majengo ya taasisi, kwenye haya majengo ya halmashauri zetu, ili hatimaye tuweze kufurahia pia upatikanaji wa umeme wa uhakika ambao kimsingi serikali imewekeza pakubwa sana. Lakini maji, Wenzetu wa maji. Maji tena Tabora sio changamoto. Maji yako mengi na hata gharama za maji zimeshuka. Kwa hiyo ni matarajio yetu vyoo vyote, miundombinu ya vyoo humu lazima maji yatiririke. Tunataka watu na Watanzania na Waafrika watakaopata fursa ya kuja kutujoin hapa waone kweli wako katika mkoa mama, mkoa kiongozi, mkoa wenye historia kubwa na taifa la Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea maelekezo yako juu ya maandalizi ya uwanja wa Nane Nane ambao kwa mwaka wa 2020 2021 tunategemea kuwa wenyeji wa maonesho ya Nane Nane kitaifa.
Kwanza tushukuru kwa kupewa nafasi hii ya kitaifa kwa kuhosti maonyesho ya Nane Nane ambayo yanategemea kufanyika mwakani, na bahati nzuri tumepewa muda wa kutosha kufanya maandalizi. Tulishaanza maandalizi tangia mwaka jana kwa kuweka miundombinu ya maji, lakini kwa eneo letu kubwa ambalo ni eka 170 tunahitaji maboresho zaidi. Tutahakikisha maelekezo ya mkuu wa mkoa kuhakikisha maeneo yote na mtandao wa maji unafika, na yale maeneo ambayo mitandao ni sio imara sana tunabadilisha mabomba yote, na kwa majengo yaliyopo tutashirikiana na zile halmashauri kuhakikisha kwamba maji yanaingia mpaka kwenye yale mabanda ya kudumu. Tumeelekezwa kwamba tuwe na mabanda ya kudumu na tutashirikiana na wale watu ambao watapewa nafasi kwa ajili ya kujenga yale mabanda, tuhakikishe mabanda yote yanaingizwa maji. Kwa sasa hivi hatuna tatizo la maji mkoa wa Tabora, kwa maana kwamba kukamilika kwa mradi wa Ziwa Victoria kumeongeza upatikanaji wa maji hadi zaidi ya 95%. Mwaka jana tulikuwa na tatizo kidogo kwa sababu mradi ulikuwa kwenye majaribio, kwa maji yakawa yanakatika katika, lakini kuanzia mwaka huu maji yatakuwa yanapatikana muda wa masaa 24.
Kwenye swala la mazingira, tutahakikisha kwanza kuna usafi wa hali ya juu. Kama mnavyoona tumeshapanda miti, lakini tutaongeza tena upandaji wa miti. Lakini pia kwenye masuala ya afya, niwahakikishie kama nilivyouliza, tuna kituo chetu cha maili 5 kiko hapa jirani, hata mita 100 haifiki. Kwa wageni wote watakaofika wawe na uhakika wa masuala ya usalama wa afya. Lakini pia tutaboresha swala la usafi, tutaongeza container. Tuna magari yetu ya taka hapa, tutahakikisha unakuwa pa kisasa, tutaweka skip bins na gari letu la kutoa taka litakuwepo. Lakini tutahakikisha kila banda linakuwa na dustbin. Tutaweka mazingira yetu mazuri kabisa, tuwe na amani. Tunawakaribisha wageni wote, watakuta mabanda yetu ni masafi mazuri, na tutaweza kuendesha Nane Nane yetu vizuri.
Naitwa Christina Daniel Munini, ni kaimu mkurugenzi wa Manispaa Tabora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wakurugenzi wote wa halmashauri 18 za mkoa, halmashauri 8 za mkoa wa Tabora na halmashauri 8 zingine za mkoa wa Kigoma, tunakuhakikishia kwamba maelekezo yako na maagizo yako uliyoyatoa tutayafanyia kazi. Tutaboresha miundombinu pamoja na kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa safi na salama kwa ajili ya kuhosti Nane Nane ya kitaifa itakayofanyika mwakani. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba pamoja na ushirikiano wako tutaboresha na kufanya eneo hili liwe safi na liwe na kivutio na kuhakikisha watu wote ambao watakuja hapa waweze kuona ni eneo safi na wanaweza kuhosti watu wote.